Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'du, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu jalla fi ulah, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyohusia nafsi yangu kwanza juu ya jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani yake tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum biafwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Wa yaqulu aidan, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إلى آخر الآية. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaangazia yanayojiri katika ulimwengu, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubebesha dhima hii sisi Waislamu pale alipotuambia kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora mlioletwa, mmepewa risala hii kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya mataifa mengine, kwa sababu ya ulimwengu. Abdullah ibn Mas'ud, iliposhushwa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ukumbusho kwa walimwengu wote. Wakati wako Maka kabisa, wapo katika hali ya udhalili, wanadhalilishwa na Makureshi wenzao, wanaadhibiwa, wanatukanwa, dini yao inakejeliwa, kila aina ya balaa iko dhidi yao, wapo kidogo tu, handful. Basi anasema kwamba na hakika dini hii itatawala ulimwengu, na makusudio yake ni hayo. Kwa hiyo sisi umma wa Kiislamu, yanayojiri katika ulimwengu, kwa vile umma wa Kiislamu ni umma mmoja, ni yetu, ya karibu, ya nyumbani, ya jirani, ya mbali, yote ni yetu, na ndiyo fahamu ya kisiasa ya Uislamu hiyo. Mwenyezi Mungu ametuletea risala ya Uislamu kwa ajili ya walimwengu wote. Ni bahati mbaya mno Muislamu kuwa amejifunga na kajieneo chake, mie kwetu hapa namna hiyo, au kabila lake au rangi yake. Ni makosa makubwa sana kwa Muislamu, na atakuwa akili yake ni nyembamba mno na hajaielewa risala ya Uislamu. Watukufu wa Islam, bado macho yetu yapo katika kinachoendelea katika ardhi tukufu ya Palestina. Tumesikia hizi siku hizi yanayojiri na kizungumkuti kinachojiri, eti yale yanayoitwa mapatano ya kuingia baina ya Hamas. Manake sasa mzozo wa Palestina wa Al-Quds si tena mzozo wa umma wa Kiislamu ulimwenguni.
Bali ukafinywa zaidi ukaoneshwa mzozo wa Waarabu, bali sasa hivi sio tena mzozo wa Middle East, basi si mzozo wa Mashariki ya Kati, ukaoneshwa mzozo wa Waarabu tu, si tena mzozo wa Waarabu, ukaoneshwa mzozo wa Palestina, bali si tena mzozo wa Palestina. Sasa hivi unaoneshwa ni mzozo wa Hamas na Wayahudi, Israel na Wayahudi. Kwa hiyo kinachojiri hivi sasa, zinakwenda mbio dola mbili, Misri na Qatar, katika kuwaketisha kitako Waislamu pamoja na adui namba moja mal'un almaghdubi alaihim Yahudi, wakae kitako eti kupatana na kuacha vita. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum biafwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum alfasiqun. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, hawa watu hawa tumeshashuhudia mara ngapi kihistoria tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi huu ndio mwendo wao, na hichi kinachojiri sasa hivi hakika wala hakitaki uchambuzi mkubwa. Dola ya Israeli chini ya far right, wanasiasa wa mrengo wa kulia pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu, anatangaza wazi wazi hatosita na hakuna atakayemsitisha kuacha kuisambaratisha eti katika mabano Hamas. Subhana maliki nas. Kinachojiri sasa hivi watu zaidi ya 40,000 walokufa, ndio hizo taarifa zao wanazotoa, zaidi ya watu 40,000 wamekufa. Wale ni Hamasi wale. Anaulizwa msemaji wa serikali ya Israeli, tuambie idadi gani ya Hamas, mujahidina wa Hamas au magaidi wa Hamas kama wanavyoita, mliowaua? Anasema idadi siwezi kutaja. Huku mnasema kwamba hamtositisha mapambano mpaka muamalize Hamas, lakini kinachojiri wanaopoteza roho zao maal asafi shadid, watoto wadogo, misikiti inadamirishwa, akina mama wanauliwa, watu wasiokuwa na hatia, vikongwe, wote ndio wanaopoteza maisha yao. Maisha yamemalizwa kabisa Gaza, watu zaidi ya milioni 2, yani kisiwa chetu hichi pamoja na Unguja na Pemba, wote watu wametolewa katika miji yao na majumba yao maskini. Sasa hivi wote wamewekwa pahala, wanasubiri muda ufike basi wawamalize tu. Rafah upande wa kusini. Vipi utawaketisha kitako Waislamu pamoja na watu waliolaniwa na Mwenyezi Mungu wenye mwendo namna huu? Wanasema waziwazi hakuna atakayewasitisha wasiendeleze mapambano yao. Vipi utawaketisha kitako hawa watu waliowatoa wenyeji watu katika ardhi zao, watu waliopora ardhi tukufu ya Al-Quds? Vipi utawaketisha kitako na umma wa Kiislamu waambie wafanye suluhu? Taban hatuwalaumu ndugu zetu wa Hamas wala watu wa Palestina wala wa Gaza. Hali ni nzito sana kwa hakika, ndugu zangu Waislamu. Ndio tunavyoelezana mara kwa mara, tusisahau kuinua mikono kuwaombea dua ndugu zetu. Hali ni nzito sana, lakini hatari iliyoje na watu wa kuwanyoshea vidole, na sisi kufungua mabongo yetu na kuona ukhiana wa hizi dola hizi na viongozi wetu watawala katika ardhi kubwa hizi za Waislamu. Leo Misri ndo iloshika dau kusimamia mchoro huu ambao umechorwa na Marekani, eti kuwakutanisha Hamas pamoja na Waisraeli ili waache vita. Subhanallah. Je, hatufahamu hukumu ya Uislamu au hawafahamu hawa hukumu ya Uislamu? Tunawakumbusha mara kwa mara katika mimbari hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna hukumu ya mapatano katika suala la Palestina, ardhi yoyote ya Palestina. Ile ardhi ina nafasi katika nyoyo za Waislamu, ni ardhi tukufu ya tatu.
Ni kibla cha kwanza kile Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuambiwa elekea Maka. Vipi utaingia mapatano juu ya mijitu kama hii iliyopora ardhi hii tukufu, inayoendelea kunajisi ardhi tukufu, inaendelea kumwaga damu za Muislamu katika ardhi hii tukufu, alafu Waislamu ikawa tumetulia tu, na Waislamu wengine tunabariki mpaka kufika kusema kauli za akina Erdogan na wengine. Hamas wamewaitia wenzi wao katika mkenge. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Hijjatul Wadaa maarufu, inna dima'akum wa amwalakum wa irdakum haramun alaikum, hakika damu zenu. Damu ngapi zishamwagwa ndugu zanguni? Kuna haja, kuna hukumu yoyote katika Uislamu ya kufanya sulhu na watu hawa? Inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu. Ardhi ya Muislamu imeshachukuliwa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman tawaqahu Allahu ya iyyahu yawm al-qiyamati iyyahu min 70 aradin, mwenye kuchukua shubiri tu ya ardhi ya mtu kwa dhuluma, Mwenyezi Mungu atamzongesha nayo ardhi 70 siku ya Kiyama. Tunasema ni karina ya kuonesha haram, hili jambo ni tukufu la kulindwa kwa gharama zote Waislamu. Ardhi ya Muislamu kuchukuliwa, kunyakuliwa popote pale. Sikwambii ardhi ile Al-Quds, ardhi tukufu. Mwenyezi Mungu anasema alladhi barakna haulahu, maeneo yote yaliyozunguka Masjid al-Aqsa tumeyabariki. Leo watu waliopora ardhi namna hii, halafu Waislamu eti wao ndo washikadau, wachora mchoro, wanasema mkataba huu wa makubaliano haya utadumu kwa vipindi vitatu. Kila kipindi kina wiki sita sita. Kipindi cha mwanzo wanakiita kuna temporary ceasefire, yani usitishaji wa mapambano wa mashambulizi kwa muda tu. Maana yake Israel anaweza kuendelea na mashambulizi. Subhanallah. Yani ni unafik juu ya unafik juu ya unafik. Ndio waziri mkuu wa Israeli wa kwanza David Ben-Gurion anasema, if I were an Arab ruler I would never sign any agreement with Israel. Subhanallah, wanatupiga makofi ya uso namna hii. Anasema lau angelikuwa yeye Ben-Gurion, angelikuwa yeye ndiyo kiongozi wa Waarabu yoyote yule, isingetokea siku akafanya makubaliano na Waisraeli, na yeye ndiyo waziri mkuu wa kwanza wa Israeli. Anasema ndiyo tulioyafanya wanastahiki, si tumechukua ardhi yao. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni muhimu kuelewa hukumu ya Uislamu juu ya mambo yanayotukabili katika maisha yetu, ikiwa ya kisiasa, ikiwa ya kiuchumi, yoyote yule, kama tulivyokuwa tunapupa kuelewa hukumu ya Uislamu juu ya ibadati zetu. Lakini kwa nini hatutii uzito katika kuelewa hukumu ya Uislamu juu ya masala kama haya? Na Waislamu tunaingia katika mitego hii, ni bora hivi wanaofanya, ni bora kuwe kuna mapatano haya. Tunazungumza ndugu zetu wale wanaopigwa na kushambuliwa hawana tatizo lolote, ndugu zanguni. Hawa wanaokwenda mbio kutaka kuwahami, hii ndio maana yake, kutaka kuwahami Wayahudi, hawa wanaokwenda mbio kuwafanyia khiana umma wa Kiislamu ndani ya Palestina, ndani ya Gaza, wanaokwenda mbio kuwafanyia khiana umma wa Kiislamu ulimwengu mzima, wanaokwenda mbio kuwafanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watuoneshe wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kama hii, wao unafikiri amani na suluhu inafanywa na nani? Inafanywa na aliyeshinda au mwenye kushinda ndo mwenye kuitisha amani? Hakuna historia hiyo katika ulimwenguni kwa mtu aliyekuwa hoe hai anashindwa, yeye anadhalilishwa, madhulumu, halafu yeye atafute amani. Mwenye kuingia katika mikataba ya amani yule aliyeshinda na mwenye nguvu, ndo historia inavyoonyesha hivyo. Hata Umoja wa Mataifa huu tangu ulivyoanza huko, kabla hata ya League of Nations, madola makubwa Yao ndio walokaa pamoja wakasema tuweke amani ya ulimwengu. Leo huyu Islam, nguvu zetu ziko wapi? Halafu kweli sisi ndo tuwe watu wa mbele, viongozi wetu wawe ndo wa mbele eti kutafuta amani? Au ni khiana hii kwa umma wa Kiislamu? Ni khiana hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni khiana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo sio amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam taban aliingia mapatano, alifanya sulhu na Makureishi, lakini alikuwa kama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana dola, ana serikali kamili na yuko tayari kumtia adabu yoyote. Na sote tunakumbuka namna alivyochukua bai'atu ar-Ridwan, anasema nataka mnipe makubaliano, mnipe bai'a kila mmoja, na mpaka damu ya Saidina Uthmani, mpaka damu ya Saidina Uthmani ilipe. Ana nguvu. Leo hawa wanatudhalilisha namna hii, umma wa Kiislamu. Nchi kama ya Misri peke yake, ile manpower, military manpower, nchi ya Misri kwa sasa ina watu milioni 80 na kitu. Ushahidi. Wanasema ile military manpower, watu ambao wana uwezo wa kuingia katika jeshi ni milioni 35. Milioni 35. Israeli watu milioni 3. Subhanallah, hawa watu wa kuingiana nao hawa makubaliano, sijui mikataba ya kusitisha vita. Atoe jeshi tu Al-Sisi akapambane, akawaondosha hawa Mayahudi madhalimu, makafiri almaghdubi alaihim. Umma mzima wa Waarabu pale Middle East, population yao karibuni milioni 500. Wayahudi leo umewapenda sema milioni 10. Milioni 500 kwa vijitu milioni 10. Kitu gani kinachoturejesha nyuma ndugu zanguni? Yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Hii mijitu ishatoa ndugu zetu. Historia huko tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa ndo yanaonekana wazi. Ndugu zetu wallahi wako very desperate, hawana hata pa kwenda maskini. Tunaelezana mara kwa mara, ukitizama zile clips wallahi uzitizami mara mbili. Watu wametolewa huko kaskazini, wanaambiwa nendeni kusini, nendeni kusini kwenye amani. Hivi sasa wanawadondoshea vikaratasi, wanaambia tafuteni pahala mwende zenu mashariki huko. Wakati wowote watashambulia Rafah, na wanasema hakuna atakayewazuia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu. Tunaelezana Waislamu tufunue macho. Sisi ni umma bora kuliko nyumati zingine. Sisi ni watu tuliobeba risala kwa ajili ya ulimwengu huu. Sisi ni watu tulikuwa tuna historia kubwa, tulikuwa tuna utisho mkubwa. Sisi ni watu tulikuwa tukiongoza ulimwengu huu, umma wa Kiislamu. Futeni watukufu wa Islamu fikra chafu za kimagharibi zilizopandikizwa katika nafsi zetu, fikra za nationalism, fikra za patriotism. Walisema Waingereza, bila shaka they have won, wameshashinda na wenzao wa magharibi kwa ujumla, kwamba umma wa Kiislamu tutaugawa tuwe katika hali kama hii. Watukufu wa Islamu, sisi ni kitu kimoja, ni umma mmoja. Maneno ya Lord Curzon tunayakariri mara kwa mara katika mimbari hapa. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza aliyoyasema wakati alipoangusha dola ya Kiislamu ndio yanayotuumiza mpaka hivi sasa. Muislamu, jifakhri, wewe ni Muislamu. Hiyo ndo identity yako ya mwanzo, ndo utambulisho wako namba moja. Kwa wewe umezaliwa Unguja, umezaliwa Pemba, umezaliwa kusini, kaskazini, wewe si kiumbe eti, wewe si muumba, wewe umeumbwa, ndo Mungu alivyotaka mwenyewe, ni mashiatihi wa iradatihi. Lakini hatujaambiwa sisi mshikamano wetu uwe kwa sababu ya vitu hivi. Leo ndo vinapelekea sisi umma kuwa very porous, hatuko formidable, hatujashikamana.
Umma tumekuwa tumegawana, umma tumekuwa tumebaguana katika kila hali ya ubaguzi. Mtu hajali la jirani yake, hajali la karibu, hajali la Muislamu mwenzake, atasema yuko kule, yuko nchi ile kule, yuko mbali kule, yuko mbali kule. Subhanallah, sisi ni kitu kimoja. Haya mambo yetu yote haya ni mambo mamoja. Wewe unafikiri kitarehe, Mngereza bila shaka yote, Mngereza pamoja bila shaka na Marekani, inajulikana historia hapa Zanzibar. Moja katika sababu iliyowaudhi mpaka kukapelekea muungano huu, mambo yalitokezea wapi? Katika Al-Quds, ardhi ya Palestina, nakaba ya mwanzo 1948 iliponyakuliwa ardhi yetu tukufu Waislamu, huku kulirindima, huku Zanzibar kulirindima, sababu sisi ni kitu kimoja, umma mzima ulimwenguni ulirindima. Mnajua tarehe hii, ikabidi lazima kwa hisia hizi, lazima hii nchi ishikwe. Mimi siko hapa kwa sababu ya fikra yote ya kusema nchi yetu, hizi fikra zote hazina thamani yoyote katika Uislamu hizi. Waislamu sote ni kitu kimoja. Hakuna mie sijui Zanzibar, mie Mtanganyika, mie Mtanzania, mie sijui Msudani, mie Misri, sijui mie Msaudia, sote ni kitu kimoja. Hakuna mweupe, hakuna mweusi. Sote ni kitu kimoja. Hakuna Mhindi, hakuna Mwarabu, sote ni kitu kimoja, umma mmoja. Mtume SAW aliwapa watu fakhri, na walikuwa weusi kama chungu, lakini aliwapa watu fakhri kubwa na heshima kubwa. Kina Saidina Bilal, wao nafikiri jambo dogo kupata nafasi kuwa muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenye mathawabu kem kem. Mtume sallam aliondoa kila namna ya ubaguzi. Sisi leo kwa bahati mbaya ndo tumekaribisha fikra hizi. Kwa hiyo tunapozungumza mambo kama haya, ndugu zanguni, ondoweni fikra chafu hizi walizotupandikiza wa magharibi. Sijui mie niko hapa, mie nani. Fikra zote hizi za enye asili ya ubaguzi hazifai katika Uislamu, na ni haki yetu Waislamu kujadili na kulizungumza la popote pale linapojiri katika ulimwengu huu, na hatutoacha kuzungumza juu ya khiana ya watu kama hawa wanaouza ardhi zetu Waislamu. Wameiuza ardhi ya Gaza kwa kuingia wao, kwa kutayarisha mkataba huu wa makubaliano Hamas pamoja na dola ya Israeli. Nini maana yake? Hawafahamu hukumu ya Uislamu, hawafahamu tarehe ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Hawa watu makhaini hawa wote kitu kimoja. Ndio akasema David Ben-Gurion katika maneno yake mengine, anasema hawa viongozi, hii serikali hizi za bara Arabu, anasema zote ni artificial, ni za kutengenezwa tu, wamezitengenezwa wa magharibi, na anasema zipo kutulinda sisi, kuwalinda wao Waisraeli. Wasingefikia Misri pamoja na Qatar kutayarisha proposal hii, mswada huu wa makubaliano wa kusimamisha vita. Mwenyezi Mungu tunamuomba awanusuru ndugu zetu wa Gaza, awanusuru ndugu zetu wa Palestina kwa jumla, awanusuru ndugu zetu popote walipo katika ulimwengu huu, almadhulumin, wanaodhulumiwa. Tunawanyoshea vidole na ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Viongozi hawa namna wanaofanyia khiana umma wa Kiislamu ni thaman bakhs, darahima maaduda, kwa thamani chache tu ya kilimwengu, vijipesa viwili vitatu, wanathamini ulimwengu na kuuza imani zao. Wanaacha umma wa Kiislamu unateketea, watoto, misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu. Basi hii mijitu hata hawaoni shekhe, mpaka makanisa pia wanadamirisha hawa watu Mayahudi. Ugomvi wao mpaka kwa Wakristo pia, makanisa pia wanapiga. Basi hata hao wasiokuwa Waislamu wao wanaumwa na haya. Waislamu wanashindwa kuonyesha hisia zao, bali kuwatia nguvu madhalimu na maadui hawa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أقم دولتنا خلافة راشدة واجعلنا سببا لإقامتها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة على عدوهم وأعوانهم. اللهم انصر إخواننا في غزة على اليهود وأعوانهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود وأعوانهم. اللهم انصر إخواننا في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها من المسلمين والمسلمات. اللهم ضعضع الكفر دكدك سنده وشتت شمله واقطع مدده. اللهم من قصدنا بسوء فرد كيده في نحره. اللهم من قصدنا بسوء فرد كيده في نحره. يا إله الأولين والآخرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.